Biblia inasema ujihadhari sana, nyakati za mwisho mapasta watakaokuja watakuwa hatari. Mimi ni mmoja wao. Standard. Mimi si pasta wa kuombea watu waokoke. Kama umeokoka, endelea na shughuli ya kuokoka. Mimi nimeokoka 80%. Nimebakisha 20% ya kuangalia hali ya dunia na vile maisha inakaa. Karibu kwa Kenya hii. Mimi ndiye pasta aliyetabiriwa kwa Biblia atakuja enzi za mwisho. Biblia inasema ujihadhari sana, nyakati za mwisho mapasta watakaokuja watakuwa hatari. Mimi ni mmoja wao. Standard, gazeti ya Kenya. Ili tuheshimiane na tupendane na tukae na amani na tuache upuzi duniani. Mimi ndio John Kibira huyu. Siku moja biashara hii ya kuiba majeneza, mimi na sijawaambia mkaibe na wakora mkome. Uhuru amekataza mikutano watu wasikusanyike, lakini si mikutano kama yangu. Yangu ni ya kuonya waizi. Waizi wanafaa waonywe. Tafadhali polisi, kuonya waizi inakubalika. Ya siasa ndiyo tumekatazwa. Tumeelewana upande huo? Mikutano ya siasa ndiyo tumekatazwa, lakini ya kanisa na kuonya vijana wasiibe, hiyo tumekubaliwa. Sasa nyinyi wakora, angalieni hii, mujipee heshima. Angalieni hii, wajinga mnaosumbua Wakenya usiku na mchana kwa kila kona ya Jamhuri ya Kenya, onyo kali. Mimi ndiye mwizi wa kwanza nilifanyaga hii wizi ambao nitaikumbuka mpaka wa leo. Jamaa moja alikufa na alikuwa tajiri sana, alikuwa na supermarket 44 huko Meru. Ndio huyu alibebwa na hii ndege, alikuwa anaitwa Menturi. Menturi alikuwa huko Maua, ako na shamba eka 100 ya miraa. Ndio huyu Enturi. Enturi akiwa na shamba eka 100 ya miraa alikufa akiwa India. Alipoaga dunia, familia yake waliweka kifo yake kwa gazeti, na alikuwa anauzaga miraa ya muguka, lakini kwa bahati mbaya alikufia India. Alipoaga dunia akiwa India, familia yake walitangaza kifo chake na wakasema wanakutana Hilton Hotel ndio pale kupanga mipango ya mazishi yake. Nilikuwa mmoja kati ya wale walihudhuria ibada ya mazishi yake. Nilipofika pale kwa ibada ya mazishi yake, yani matanga, walianza kuulizana, marehemu amekufia India, ataletwa namna gani Kenya? Kulingana na wenye walikuwa kwenye komiti, nikaona wanakula miraa na muguka, nikaona hakuna kitu wanaelewa. Mimi nikasimama kama mwanachama, nikasimama nikasema, mkihitaji jeneza duka fulani, maua duka fulani, ABCD duka fulani. Wakaazi ambao walikuwa wamekaa chini kwenye hiyo matanga, mama moja akasimama akasema, kulingana venye mimi nimeangalia, nimeona huu jamaa tumchague awe chairman wa hii matanga. Mwizi achaguliwe awe chairman wa matanga. Bado wewe ni mwizi Githurai? Mimi nikachaguliwa nikawa chairman mwenye aliongoza hii matanga. Kwenye hii matanga ikawa na tafaruku kwa sababu mwili uko India na utakuja namna gani, na kuna bili ya hospitali India itakuja namna gani, na mimi ndio chairman. Unasema wewe ni mwizi? Si uacha ujinga ya kupiga watu ngeta. Amini usiamini, angalia kwa simu yako ya mkono.
Niliambia waombolezaji mwili utafika. Hii ndiyo maajabu. Angalia maajabu ndiyo hii. Unaona gazeti hii? Mimi nikiwa muombolezaji na nikiwa manager na nikiwa chairman ambaye anaongoza matanga, nilihakikisha mzee Intuli anapelekwa kwa mafuziko mema. Kaburi yake inatengenezwa na 30,000 na huko ni Meru. Atabebwa na ndege kutoka Nairobi Wilson Airport mpaka Kinoru Stadium pale Makutano Meru. Ndiyo hii ndege, ndiyo hiyo ndege. Wakaazi ama wale watu wako kwa komiti ya mazishi walitoa 500,000, ndio hii ya kulipa chopa kubeba mwili kutoka Nairobi mpaka Meru Kinoru Stadium. Gazeti ndiyo hii. Mimi kama chairman wa matanga ya kupeleka huyu mzee Meru, walinunua jeneza ya 2.4 million. Suniheshimu, suniheshimu. Kama wanaweza lipa jeneza ya 2.4 million, suniheshimu. Si ndio hii wakalipa 2.4 million. Wewe ni mwizi wa wapi? Githurai? Kawangware? Wewe waacha upuzi. Walipolipa hii 224 million, hii ndiyo maajabu ya mwisho kufanyika duniani, na ndio mimi najivunia kama Mkenya, kama Mkenya, kama Magufuli ambaye anaonya vijana wizi ndogo ndogo, kuibaga simu, kupiga watu ngeta, kuibia mtu wa bodaboda, kunyang'anya watu takataka ndogo ndogo, vijana kuendaga jela juu ya upuzi. Wacheni utoto na ujinga Kenya hii. Ndio hii. You know what happened? Siku ya kwenda kuzika mzee Muringe huko Meru, mimi kama chairman wa matanga nilitangaza mambo haya: watakaosafiri kwenda Meru kesho, gari ziko hapa Tiru na ni 400 mpaka Meru, na nikawaambia mwili utafika hapo exactly saa 3:30, na mwenye ataruhusiwa kuingia kwa hii ndege itakaokuwa na mwili ni bibi ya marehemu na watoto wake wawili na chairman mwenye anaongoza matanga ambapo ni mimi. So niheshimu pia. So niheshimu pia. Nikawa mtu wa kwanza duniani ambaye amewahi kuwa mwizi na akasafiri na ndege ya helicopter. Wewe unaendaga na pikipiki? Mimi nienda na helicopter. Haki ya mbinguni. Na usione mchezo, ni vile sitaki kuwachosha. Nikiweka video sasa hapa tusikize, utalia machozi. Lakini kama uko na simu, hebu chukua simu yako, enda kwa YouTube, hebu andika John Kibera. Chukua tu simu yako, andika jina yangu John Kibera. Mimi nakuwaga pastor na nakuwaga hii town na nakuwaga hapa, na hii ndio chachi yangu. Lakini hii chachi yangu si kama ya Moiro, sio kama ya Ng'ang'a, sio kama ya Moiro. Hii inaonyaga wakora wawache wizi. Na hii kanisa yangu sio ya kuombea watu, hapana, ni ya kukataza watu waache uhalifu. Na hii kanisa yangu si ya kuombea utajirike. Ukitaka kutajirika, fanya kazi kwa bidii. Tulikuwa tunafanya uhalifu wa majeneza watu 8, na kati ya hawa watu 8 Mimi peke yake ndiyo nimebaki hai. Wenye tulikuwa na wao, 8 kati yao waliangamizwa na raia. Wanne walichomwa Maragwa. Unasomaga historia? Unasikiaga ule jamaa aliingia kwa jeneza akaingia ndani kwa jeneza? Uliwahi sikia? Polisi walipiga tuliiba jeneza Lang'ata. Gari ya kubeba ikachelewa. Ikatubidi tukahijack gari ya gazeti ya Nation Lang'ata Police Station. Pale karibu na Lang'ata Police Station opposite Otiende. Kuhijack ile gari, dereva wa gari akaambia polisi amenyang'anywa gari ya gazeti. Polisi walipopata habari gari ya gazeti iko na waizi, polisi wakapiga radio call. Gari ya gazeti ya Nation over, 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 my friend. Kumbe hii redio ya polisi ikiongea hapa wanasikia mpaka Githurai, kila kona wanasikia. Waliitana wote wakatokea kwa barabara. Barabara ya Kenyatta Avenue pale. Bahati ya John Kibera, kama unasikiaga, nilikuwa kwa gari ya gazeti pandi ya nyuma na panguza jeneza vumbi. Hata nilikuwa nimemaliza nimeikalia. Gari ilipigwa risasi zaidi ya 30. Nilisikia convection ya risasi ikapigwa ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho. Wenzangu wote wakapigwa risasi wakauawa. Hata mimi nikapigwa risasi hii, ndio hii mkono, ndio hii, nikapigwa risasi hii. Jeneza ambayo tulikuwa tumeiba, kama ulisoma gazeti hii, ndiyo iliokoa mimi baada ya wenzangu kuuawa. Jeneza ambayo tulikuwa tumeiba, niligeuka nikaingia ndani faster, na nikageuka nikajifanya nimekufa na nikawa marehemu ka. Nikaona sijakufa kamili, nikakata pamba ya kando, nikauma hapa, nikazima roho ka. Nikiwa kwa jeneza nimekauka kama maiti. Polisi walitoa zile mili, wakaweka mwili ya kwanza chini, wakaweka ya pili, wakaweka ya tatu. Walipomaliza wakafungua nyuma. Wakora na waonya. Nilisikia kumefunguliwa kaka kaka ka, nikakufa ya mwisho pa. Askari kuangalia ndani, walishangaa kuona jeneza ya dhahabu. Wakashindwa jeneza ni ya kazi gani. Wakamwambia askari moja aingie aangalie jeneza hiyo imebeba nini. Na mshukuru Mungu, askari aliyeingia naye ni mwoga. Nadhani maishani mwake hajawahi patana maiti ikiwa serious. Aliingia kufungua hivi kwenda kuleta kichwa, tukakutana niki. Askari kuona maiti imemwangalia akagongesha jeneza haya. Akatoka akaambia wenzake ndani kuna maiti na inatoa jasho. Ate ndani kuna maiti na inatoa jasho. Serious in. Maiti iko ndani in. Alafu nini? OCS Peter Kipkochik ndiye aliingia ndani, OCS wa Central. Kufungua hivi kuona maiti akatoka. Akaambia wenzake ndani kuna maiti na yatoa jasho. OCPD wakati huo ndiye alitangaza akasema hiyo maiti itolewe ipelekwe City Mortuary. Mimi huyu. Waliposema nitolewe nipelekwe City Mortuary, nikafutwa mara ya kwanza, mara ya pili nikabebwa juu. Wakiwa wamenibeba hivi walikosea. Nilisikia redio ya polisi imeongea, roja roja, Kamukunji over.
Hiyo maiti ipelekwe City Mortuary over. City Mortuary over. Niliposikia ni City Mortuary na nimebebwa juu, dhamiri ikaniambia wacha kusubaa, hawa ni watu, na wakiona maiti imeamuka ghafla tauni, hawa mtaheshimiana. Wewe kama hujawahi ona askari akiokoa maisha yake, polisi asantini. Niligongaga jeneza nikagonga pa, wakaachilia paragacha, nikaruka neke, wakasema shaitani. Polisi mbio, mimi mbio, raia mbio, twende. Ni wangapi wamewahi sikia story yangu? Nisalimie. Nisalimie kama umewahi sikia story ya John. Si usalimie hivi. Mungu akubariki.
Been looking for this guy for quite long, and it's so amazing he's here with us today. And thank you so much, Mr. John Kibera, for your kindness and everything. And you are doing a great job and a good job educating guys outside here. Crime not pay. It's all about his book. And thank you so much, Mr. John, because you reformed and vijana hapa nje wanaona vile amereform na ako poa, ni pastor, amesema ameokoka 80%, 20% ni ya mazingara. Asante sana. God bless you so much. I'm your host Gideon Winner. Asante.